Njaa. Nabii Isa aliwaambia simameni, fungeni macho tuombeni. Mtume Isa alayhi salam aliomba dua, na katika kila aliyefungua jicho lile jiwe alilokuwa amelibeba liligeuka kuwa mkate. Yule mwenye jiwe kubwa, yule mwenye kijiwe kidogo, basi akaambiwa kila mmoja ale riziki aliyokuwa iko mikononi mwake. Yule mwenye kijiwe kidogo kwa sababu ya aibu akakikabula. Unaelewa vizuri? Baada ya hapo Mtume yuwaambia sasa twendeni, vita viko hapo mbele. Wale wakaenda mpaka kufika mahali Mtume akawasimamisha wale wanafunzi wake akawaambia, jamani wanafunzi wangu, Mwenyezi Mungu yuaniambia pale mahali tumefika, kwa hiyo tafadhalini sasa hii kila mmoja okote jiwe lake, tuendeni tena vizuri ukiwa umejihami. Kila mmoja akaokota jiwe tena. Yule ambaye alikuwa ameokota kijiwe kidogo mara ya kwanza, wala figa. Mwajua figa nini? Kwa yule asiyejua figa, alichukua ngurunga